Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, leo nimeona nije niwaonesheni dawa mbalimbali ambazo ikiwa unakabiliwa na mambo ya mikosi, nuksi, matatizo katika mitihani ya kidunia, waweza kwenda dukani popote ambapo zinapatikana katika haya maduka ya asili, ukaulizia, ukaweza kununua na kuweza kuzioga hata ukiwa nyumbani kwako, kazioga na kwa namna moja ama nyingine huweza ikapunguza kidogo matatizo au kupona kabisa, yani first aid. Kama ilivyokuwa unapojisikia kichwa kinakuuma ama tumbo na maradhi mengine, mwili kuuma, waweza enda hospitali ukanunua dawa ya kuchua, ukanunua Panadol, ukanunua Diclopa, hizi paracetamol tunasema, ama ukanunua amoxicillin antibiotic kwa ajili ya kupunguza maumivu. Na wapo watu ambao hupona kabisa kwa Panadol na wasitaki kuelekea hospitali, na kuna watu wengine hupunguza maumivu hata wakapata kulala tu, ili mradi asubuhi wakapata ushauri zaidi wa daktari. Kwa hiyo pia katika huu upande wetu, unapokuwa unapata mitihani, unaelekea jambo fulani, kesi au jambo lolote, waweza kutumia baadhi ya dawa ambazo nitawaonyesheni hapa kwa ajili ya kupunguza maumivu au kupona kabisa. Mfano moja kwa moja, dawa ya kuoga ya kwanza kabisa, pana dawa inaitwa Abatinux. Abatinux. Dawa hii kama unavyoiona hapa ni nyeupe sana. Nyeupe sana kama ilivyokuwa glucose au kama ilivyokuwa unga wa ngano. Hii kwa ajili ya kutoa nux, Abatinux. Abatinux. Hii nitaweka kwa upande wa hapa. Tuna Abatinux pia. Hii waweza inunua ukaichanganya kwenye maji ya kuoga, ndoo isiyokuwa nyeusi, alafu ukaweza kuoga inshallah, na mambo yakaweza kukaa vizuri kabisa. Lakini pia tunayo dawa nyingine inaitwa Kasela. Hizi kasela ndugu zanguni ziko za aina mbili, pana kasela ya bara na pana kasela ya pwani. Hii ni kasela ya bara. Utaitambuaje kama ni ya bara au ya bara? Utaona inatembea. Sifa yake kubwa inatembea yenyewe kama yenyewe. Umeona? Utaiona ikiwa inatembea. Yaani yenyewe kama yenyewe inatembea. Hii ni dawa ya bara ambayo inatoa nuksi, uchawi. Kama mwili umepigwa na mambo ya ushirikina, basi unaweza pia ukaichukua ukaioga kwa kuichanganya kwenye maji. Hii ni kasela ya bara kama mnavyoweza kuiona. Lakini pia moja kwa moja ndugu zanguni, pana dawa inaitwa muosha fedha. Muosha fedha inaonekana kwa muonekano huu hapa. Kwa muonekano huu. Hii ni muosha fedha. Pia waweza kuinunua katika hayo maduka na insha Allah ukawa ukiitumia na Allah ataleta kheri zake insha Allah. Pia hii nitaiweka kwa hapa. Muosha fedha, muosha fedha kama tunavyoiona hapa. Lakini pia waweza nunua dawa nyingine. Ine kasela ya pwani hii hapa. Hii ni kasela ya pwani, ile ilikuwa ni ya bara. Hii ya pwani haina sifa ya kunini. Oh, nimerudia ile ile, subhanallah. Nimeweka sehemu gani kasela? Oh, ninayo ya pwani. Ninayo ya pwani, sijui nimeweka sehemu gani, lakini nitakuonesheni hata mwisho inshallah. Tutaiona pia. Lakini pia dawa nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutoa nuksi, kuna dawa inaitwa Nyota. Hii ni nyeupe lakini si nyeupe kama ilivyokuwa Abatinux. Hii kama imefifia, afu sio nyepesi. Abatinux ni nyepesi. Hii ina uzito kama mnavyoweza kuiona. Kwa hiyo hii moja kwa moja pia nao tutaiweka hapa. Inaitwa Nyota. Inaitwa Nyota moja kwa moja. Lakini pia kuna dawa inaitwa Mfunguo. Dawa inaitwa Mfunguo ipo kama mwosha fedha, lakini yenyewe ni nyepesi sana, afu inang'aa pia. Juu kama mnavyoiona. Mwosha fedha ni hii. Hii hapa hii. Lakini hii tutaweka hapa karibu, inang'aa kidogo. Hii inaitwa Mfunguo.
Kwa ajili ya kufungua mambo ya nuksi nuksi na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinakuwa vikikukabili. Lakini pia tuna dawa inaitwa hitinginya. Hii hitinginya pia waweza kuichanganya kwenye mafuta ya kujipaka ili kutoa nuksi. Ni ina rangi nyekundu hii. Sasa hizi ziko za aina mbili, pana hii alafu na pana nyekundu pia, kutokana na hii filter niloiweka mtu ipata vizuri, lakini ndivyo ilivyo inshallah. Hiyo hitinginya hiyo ni dawa ya bara kwa ajili ya kutoa vitu vibaya, uchawi. Lakini pia mfumo mwingine wa kuoga chumvi ya mawe. Pia dawa hizi ni vizuri ukioga uchanganye na chumvi ya mawe, pia ni vizuri. Hizi chumvi ziko za aina mbili, pana chumvi ya kufanyia kazi kuchoma na kuna chumvi ya kuoga. Ya kuoga ndo kama ile zinauzwa kwenye maduka ya kawaida yasiyokuwa maduka ya asili. Za kufanyia kazi mara nyingi tunazo zenyewe hazina maji, yani hazitoi maji, zipo ili ya kujibu ta ta ta, zipo kwa ajili ya kujibu muda huo huo. Mashaallah. Lakini pia waweza pia ni pana dawa nyingine hii tunaita mfuta. Hii tunaita mfuta hii. Nayo ni dawa pia ya pwani ya bara, subhanallah. Waweza mkuta juu mfukuta, waweza itumia pia kutoa manuksi au kuichanganya kwenye mafuta labda kujipaka na kadhalika, na ikaweza kuleta matunda na matokeo. Haya ni madawa ambayo yapo hapa yanapatikana. Moja kwa moja pia niweze kuonesha dawa. Pana hii dawa ambayo ipo, waweza pia itumie hii dawa. Hizi zimetengenezwa Tanga, nilienda mwenyewe. Hizi ni dawa nyingi zimechanganywa kwenye, yani dawa ambayo imechanganywa changanywa, umeona? Yani dawa hizi ni dawa ambazo kuna mchanganyiko zaidi ya dawa 80, zaidi ya dawa 80. Lakini pia hii ipo kwa ajili ya kutoa nuksi ambayo nuksi liko tumboni. Kama kuna mwingine nuksi akioga nuksi alitoki, kama nuksi liko tumboni waweza nitafuta ukaipata hii dawa. Inshallah. Kijiko shilingi 20,000 ya Tanzania. Kijiko 20,000 ya Tanzania sawa na 1000 kama 200 300 ya Kenya, pia waweza ipata. Pia pana hii dawa pia, dawa nzuri sana. Hii dawa ipo kwa ajili ya kusugua sura. Unachukua nazi, coconut, unasaga kama kwenye blender au kwenye visagio vya uswahilini, vibao vya mbuzi vya nazi. Unasaga alafu unachukua hii dawa. Pia kuna dawa inaitwa nyota ya jaa. Nilikuwa nikiitafuta hapo na nimeishiwa, lakini nitakuja kukuonesheni siku nyingine. Waweza changanya nyota ya jaa, inakuwa ni dawa ya pwani. Kwa dawa ya bara waweza tumia hii. Hii sijui ni ipi jina gani kwa sababu nimeiunda mimi mwenyewe kwa mitishamba mbalimbali. Ndaita Alhabibi dawa. Unaichukua hii dawa, wachanganya na yale machi ya nazi, unajisugua sura kuleta mvuto na tashwishi huko uendako. Lakini hizi ni za kuoga, hizi ambazo mnaziona hapa ni dawa za kufanyaje? Za kuoga ili kutoa mambo ya nuksi. Pia waweza changanya na maji ya bahari, maji ya bahari kwa ajili ya kutoa nuksi. Sasa lakini mimi nilikaa chini nikaona kuna wengine wanashindwa kuzikariri au kutokana na mazingira yaliyokuwepo hawana muda wa kuandaa haya madawa, ama saa nyingine ukuta wakaandaa ambavyo sivyo, na kuna wengine wanakuwa hawajiamini, yani yaamini kama yeweza kutengeneza dawa akapona. Nikawa nimetengeneza pia sabuni, nime mchanganyiko wa madawa yote, pia tumeweka mvuto, mlipu, abati zote unazojua wewe, sijui kuanzia hizo abati sauda, abati morko, abati nini na haya mengineyo, nyota. Nikawa nimetengeneza sabuni. Mwenye kuhitaji sabuni ambayo ya kutoa nuksi, inshallah biizni Maula, ukiogea ni dawa, sabuni dawa. Nimechanganya ama nimetengeneza, nimeziunda kwa kuchanganya madawa yote, chumvi, maji ya bahari, nini. Waweza kuwa unaogea, ukioga unaoga kwanza kwa maji ya kawaida, alafu baadaye unajipaka, inakaukia kwenye mwili wako, walala, asubuhi waoga maji ya kawaida, wajisuuza, au baada ya masaa kadhaa wajisuuza. Pia sabuni hizi zitapatikana kwa shilingi 10,000 kwa kila sabuni moja. Sabuni moja shilingi 10,000 ya Tanzania. Kwa hiyo nikukaribisheni sana Ndugu zanguni insha Allah. Kwa Dar es Salaam waweza letewa popote. Kichukua kuanzia sabuni 10 tutakupatia bei punguzo insha Allah. Huu ni mradi wangu kabisa, sijataka kwenda kuiba wala kufanyeje. Tusapotiane insha Allah, na Mwenyezi Mungu aleta kheri katika hayo. Uongo hautakiwi, ndio maana tunafanya ukweli kuweza kujitafutia masala ya riziki. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.